Naam, bwana, baada ya release ya ngoma mpya kabisa kutoka kwake MARIOO, nadhani utakuwa unafahamu kwamba MARIOO bwana, it's official, ameamua kuachia ile music video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Unanichekesha. Moja kati ya track ambazo audio yake imefanya vizuri kwa muda mrefu. Watu wengi sana wameserebuka nayo, watu wengi sana wameikubali, wameiappreciate, wameonyesha jinsi gani ambavyo wameipokea vizuri hiyo kazi. Na hii video sasa imekuja kutoka, imetoka jana na leo tayari iko on trending namba 2 ikiwa na views zaidi ya 600,000, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba hii ni moja kati ya video ambazo watu wengi sana walikuwa wanazisubiri. Video iko poa, video iko vizuri, video iko very hyped bwana. Lakini pia vile vile hii video kama kawaida imekuja na controversy. Nikisema controversy imekuwa controversial, yani maana yake ni kutokana na kwamba video hii bwana imekuwa na mijadala mbalimbali, watu wamekuja kuibua ya kuyaibua. Nadhani utakuwa unanielewa hapo. Unaambiwa kwamba katika hii video bwana, ukiitazama kwa haraka haraka utaona tu kwamba hii video wakina Chino wanaonekana, wakina Dvoice, Ibra na wengine kibao, wasanii kibao, yani kwenye industry ya Bongo Flava wanaonekana, lakini pia utaona pia kwamba kuna picha za wasanii kama vile Alikiba, Diamond, Rayvanny na HARMONIZE wanaonekana picha zao katika magazeti, ambalo gazeti hilo analisoma MARIOO. Kwa hiyo unaweza ukachukulia tu poa poa, lakini wataalamu wa mambo bwana wanakuambia kwamba MARIOO alikuwa na ujumbe wake ulikuwa umejificha katika hii video. Yaani hii video ukiiangalia kwa juu juu unaweza ukaielewa hivyo tu kwamba ni video tu ya kawaida na nini, watu wako kibao humo ndani na mapicha picha kama hivyo na nini basi, lakini kwa watu ambao ni wataalamu wameifikiria, wameifuatilia hii video kwa karibu na wakagundua kwamba hapa bwana MARIOO kwa namna moja au nyingine kulikuwa kuna ujumbe wake hapa alikuwa anataka kuwasilisha kwa jamii kupitia hii video. Umeona bwana eh? Unaambiwa kwamba MARIOO bwana kuweka picha ya Diamond, Alikiba na HARMONIZE pamoja na Rayvanny katika gazeti ilikuwa ina maana yake, na maana yake ni kwamba hawa ni wasanii ambao wakati wao umepita. Ndio maana habari zao zipo gazetini, kwa sababu gazeti siku zote linaandikaga habari ambazo za jana. Lakini pia hawa wasanii wengine ambao tumewaona humu ambao ni new generation artist, hawa ni wasanii ambao yuko nao sasa hivi MARIOO, na yeye ndio mfalme wa hiyo new generation. Ndio maana pale kuna sehemu katika hii video MARIOO anavalishwa crown kama mfalme. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo watu walivyoitafsiri hii video. Na Haja the Incredible huyu ni mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava wa muda mrefu na amezungumzia hii swala, na this time around tena amekuja kulizungumzia swala hilo hilo hapa katika ukurasa wake wa Twitter. Ameandika kwamba bwana MARIOO kuvikwa crown na wazee wa kimila inaashiria kwamba yeye ni mfalme mpya mkubwa dhidi ya wasanii wote. Mfalme huwa ni nguvu, mfalme huwa ni mmoja tu, ni yeye. Alafu pia akaendelea hapa Haja kuandika kwamba Diamond, Alikiba na wapambe wao wote wanasomwa kwenye magazeti, anawamudu, wametokea kwenye video mwisho kabisa, akawacheka kwa dharau hahaha. MARIOO alikuwa na ujumbe wake mzito ukifikiria hii video kiundani. Akaendelea hapa Dr. Upupu akaandika kwamba bwana, soma hili andiko ukiwa soba. Asa kwamba bwana, nitachambua matukio matatu aliyoyafikisha kwenye hii video ya MARIOO. Matukio hayo kwangu mimi yana tafsiri pana sana: ubunifu, ukubwa dhidi ya yeyote yule, uwezo wake uliosumbua kiwanda na heshima aliyojipatia kwenye mziki. Je, MARIOO ana deserve haya yote kuwa mfalme? Na je, King Kiba karidhia? Moja, shuti ya kwanza kabisa kwenye video ya hahaha inaonyesha MARIOO akivikwa crown na wazee wa kimila. Inafuata shuti ya mastaa Diamond, Alikiba, HARMONIZE, Jux, Rayvanny na machawa wao wa wasanii hao wakubwa Baba Levo, Mwijaku, wote wakiwa kwenye ukurasa mmoja kwenye magazeti. Mbili, mastaa hawa wanaonekana kwenye picha gazetini ambapo MARIOO analisoma hilo gazeti lina ukomo. Ehe, Linakufa na kuishia matumizi yake kwa muda fulani au pale tu linapomalizwa kusomwa, unless ulitunze kufungia maandazi na vitumbua. MARIOO kusoma A-list wote katika gazeti hili na kisha wazee kumvisha crown, ana maana kwamba yeye ndiyo mfalme mpya mkubwa katika habari hizo, katika habari na wakubwa hawa wengine kuisha habari zao zimeishia pale magazetini. Wimbo wa MARIOO unaitwa Hahaha, hicho ndio kicheko. Kicheko hiki ni cha dharau. Kwenye laini zake anaimba kwamba nacheka kwa dharau na wapandisha na washusha, na wacheka kwa dharau na wapandisha na washusha. Ni nani MARIOO anampandisha na kumshusha? Mind you kwamba Hahaha ndiyo video inayobeba idadi kubwa zaidi ya mastaa Tanzania licha ya kuwaweka hawa big fish kwenye magazeti. Ameamua kuonyesha nguvu ya ufalme wake na utawala. MARIOO anawamudu wasanii B-list kasoro Mbosso, sijamuona humo kama mfalme hawana cha kusema juu yake. I think mchezo huu wangeutambua mapema, inawezekana kwamba baadhi yao wangeleta utata na kama kawaida mwisho na watachekwa kwa dharau. Hahaha. Jumatatu nitalizungumza. Huyu jamaa ameahidi kwamba ataliongelea zaidi hili swala Jumatatu. Ili kuyaweka sawa haya na mengine, kuna haja ya kukaa chini na MARIOO kwenye interview at least nusu saa tu, tuzungumzie yanayotuhusu hapa Bongo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Haja bwana bado ameishikilia hii mada, anaona kabisa wazi kwamba hapa MARIOO ana ujumbe wake alikuwa anauonyesha. Kuna A-list celebrity ndo hao wasanii wanne, alafu B-list celebrity ndo hao wengine wakina Platform, Jay Melody, Ibra, ye mwenyewe MARIOO na wengine, kwamba sasa hawa wote wa mfalme wao ndo yeye, alafu hao wengine A-list celebrity kama vile habari zao zishapita, ni za jana, zinasomwa tu kwenye magazeti. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya MARIOO. So Haja akaendelea kuzungumzia hapa kiundani zaidi.
Ametoa video bora. MARIOO ametoa video bora ya mwaka, wasanii wakicheza tu hapo, hakuna mtu ambaye atamgusa hata kidogo. Ile video sio ya Bongo Flava, ni hip hop. Video inafikirisha, ina matukio mengi. Video haikupi, yani ukiangalia hau relax, inakufanya ubongo wako wewe uwaze mambo mengi kwamba hapa kamaanisha nini, hii maana yake nini, na tunahitaji ubunifu wa namna hiyo. So kwa mwandika script ameua sana, na shout out kwa Joma, video kali, ni video bora ya mwaka, trust me. Kinachopatikana kwenye ile video, jana nilitoa uchambuzi wangu wa awali, kila mmoja anakuja na maoni yake, na ndo utamu wa hiyo video. Kwangu mimi nilisema wazi, nikasema kwamba nilichokiona kwenye video ni MARIOO kujipa ufalme dhidi ya wasanii wote wakali ambao wewe una. MARIOO ametoa video bora ya mwaka, wasanii wakicheza tu hapo, hakuna mtu ambaye wanaonekana mastaa D-list wote almost. Ile maana yake nini? Ile maana yake ni kwamba yeye tayari ni mfalme. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mfalme anakuwa na watu wake anawamudu, yani unanielewa? Sijui mtu yeyote anayejipa ufalme, mfalme ni mtawala. Kwa hiyo yeye anawamudu wasanii wote kwenye industry. That's why unamuona Jay Melody mle, unamuona Kusa, unamuona Chino na wasanii wengine ambao wao walifuatwa kabisa kupigwa video na wakakubali. Kwa hiyo hiyo bado inaonyesha kwamba inatafsiri nini? Inatafsiri kwamba mimi ni mkubwa dhidi yenu, mimi ndo mfalme. Kwa hiyo inawezekana kuna msanii angejua mapema kitu ambacho MARIOO anakimaanisha kwenye video yake, huenda Jay Melody asingekubali kurekodi. Sijui kama umenielewa. So wanaonekana mastaa D-list wote.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, kama una maoni yoyote, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.